Habari za mchana mabibi na mabwana.
Salama.
Salama kabisa eh?
Yeah.
Sawa sawa. Nimefurahi hii inahusu Instapreneur. Entrepreneurs kwa kutumia Insta eh? Yeah, na mimi ndio nipo huko huko. Ila kitengo cha kuchekesha. Vitengo vipo vingi, kuna wa simu, wa nini, mimi kwenye kuchekesha. Sasa hivi kuna fursa nyingi kwenye social media. Uwe na elimu, uwe hauna, fursa zipo nyingi. Haijalishi background yako, umesoma katika mazingira magumu kiasi gani, fursa zipo nyingi. Kama mimi hapa nimesoma Kayumba, Morogoro kule ndani ndani kule. Unakuta shule mwalimu mmoja anafundisha masomo 7 peke yake. Hatari. Masomo 7. Mimi nilikuwa na mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Mashaka, anafundisha masomo 8 na hana mashaka. Safi kabisa. Na kuna siku akiamka vibaya anaamua leo kipindi kimoja anafundisha masomo 8 yote. Na hawaambii anabadilika saa ngapi. Mnashangaa tu, leo tutajifunza mofimu huru. Akigeuka hivi 9 mara 8. Nasema namna gani? Lakini tumesurvive, tupo hapa. Fursa zipo nyingi. Fursa zipo nyingi. Cha msingi tusikate tamaa, au sio? Ya, maana umaskini ni mbaya unajua eh? Umaskini unatesa, mbaya sana. Afu maskini tunajuana. Umaskini unajua hajifichi. Yaani ukiwa unateseka unaonekana tu. Haufichikagi, unaonekana kabisa. Dalili moja maskini, mtu akiangusha hela yake ukamshtua, oa, okota hela yako hiyo. Reaction yake inakupa picha nzima ya maisha yake kipindi hicho. Mtu anatembea ombe, oa hela yako hiyo. Ah, se, shukran sana. Shukran. Huyo yupo vizuri. Hana stress za hela. Ila umemwambia mtu oa hela yako hiyo. Ah! I say, da! Yaani hiyo hela ilikuwa roho yake kipindi hicho. Wewe mtoto wa nani wewe? I say ubarikiwe sana. Ilikuwa roho yake. Maisha ni magumu, mabinti wengine wanaenda kwa masponsor. Si walaumu, maisha ni magumu sana. Kuna wale masponsor wanavaga miwani ya chini hivi. Sijui mnawapata hao. Wale kutoa sijui 900,000 ukanunue pipi kifua wale. Hawana baya, wameshavuka huko. Dakika 0 tu. Shida sasa akisahau dawa za pressure anafia hapo hapo kifuani. Kwa hiyo kuna faida na madhara yake. Miwani sio kila mtu anaweza akavaa. Miwani ni watu special. Huwezi kama umepata 4 yako ya 39 huko. Unavaa miwani. Ukipata 4 unavaa mi 4. 1 ni ndio unavaa miwani. Courage inahitaji watu wenye akili. Kwa miwani sio ya kila mtu. Mimi plan yangu nikishindwa sasa kwenye sanaa huko, nataka niingie kwenye siasa. Huko tutauana sana huko. Uchawi uchawi nini huko? Huko na nimeanza kujifunza kidogo tabia za wanasiasa. Mwanasiasa ni mtu ambaye unaweza kumuuliza swali kuhusu kitu chochote, hata kama akifahamu, ila akakujibu vizuri kabisa mpaka ukashangaa. Hajawahi kukisikia. Kwa sababu mtu wa kawaida ukimuuliza swali ambalo hajui jibu lake, reaction ya kwanza atarudia neno ambalo lililopo kwenye swali. Unamfuata mtu unamuuliza, unaongeleaje ile swala la yule mama kupelekwa jela baada ya kutokujua sheria mtambuka? Mtu wa kawaida anaanza, mtambuka. Baadaye anajiami. Okay, kwa mimi ninavyojua, anajitoa sasa, huyu ni mimi sasa. Sio jibu halisi. Lakini muulize mwanasiasa, unaongeleaje ile swala la yule mama kufungwa jela baada ya kutokujua sheria mtambuka? Utasikia, kwanza nitoe rai. Kwanza nitoe rai kwa wananchi wote kwamba hili swala tunalifanyia upembuzi yakinifu. Na jana nilikuwa na OCD na RPC hadi vyeo vinaanza kutajwa kwa kifupi sasa. Tumeliongelea hili swala kiundani na tumekaa na dawati la jinsia hadi madawati yanahusishwa. Kwa hiyo tumeamua tufanye kura turufu. Turufu unajua maana yake? Umeshaachwa hapo. Jibu tayari hilo. Chana nao na siasa. Ila nimejifunza, na mimi slowly slowly nitaingia kwenye system. Uzuri mimi ni Mkelewe, kwa hiyo kwenye uchawi tupo vizuri, tupo vizuri.
Cha msingi tuukimbie umaskini. Umaskini. Umaskini unakuaibisha hadi kwa wakwe. Siku ya kwenda kutambulishwa kwa binti kule, kwa wazazi wa binti, unaaibika. Alafu unajua wazazi wanajua hana hela au hanayo. Wanafahamu vizuri. Kwa hiyo kuna namna unaweza ukajua kwamba hapa binti napata au nimekosa. Ukifika kule ukweni kule, akaja mama wa binti akasema, kazi zinaendaje baba? Mke umepata hapo mzee. Kazi zinaendaje? Wanajua unafanya kazi gani. Ila akaja baba wa binti akasema, hey, unajishughulisha na nini kijana? Au toboi. Kwanza mashughuli si mnajua? Kusibua mavyu, yani mashughuli, mavitu physical sana. Hautotoboa upati binti. Kujishughulisha. Pesa muhimu. Masponsa wao wakituma hela inakuwa simple sana. Kuna zile simu za uhakikisho zile. Unazifahamu zile. Umeiona? Sponsor akituma hela ni simple. Hello. Nimekutumia 300,000 hapo ukaenjoy kidogo weekend na marafiki zako. Safi. Makofi kwao. Wameteseka, wamejipata, makofi. Mtu ameanza kazi 89 sasa hivi asitumie maisha yake vizuri. Ila kijana mchakalikaji akituma hela yake, simu ya uhakikisho haiji hivi hivi. Lazima apige tahadhari juu yake pale. Alo, hilo buku la vocha umeliona hapo? Nimeliona. Asa washa data kabla hujajiunga. Tahadhari juu yake. Kwa sababu tunajua uchungu wa kutafuta hela. Sio rahisi kabisa. Mapenzi yanatuumiza vijana sisi ambao bado tunapambana. Zamani nao walikuwa wanaumizwa, sio kwamba walikuwa waumizwi. Miaka ya sijui 90 huko 60 huko. Wewe sikiliza tu nyimbo zao utagundua kuna uchungu. Kuna nyimbo ya Otu Jazz Band, Msondo Ngoma wanaitwa. Kuna ile usinione nimekonda, wewe tuma, hakuna mwingine mama, ila ni wewe tuma. Unaona uchungu. Ila alikuwa hajui sababu ni nini. Sasa wewe binti anaitwa Tuma, alafu hujui ufanye nini? Wewe tuma tu uone. Wewe tuma miamala, tuma mazawadi uone kama atakusumbua. Walikuwa wanateseka sana. Na nyimbo zao zile za kina Franco, Madilu System, Sangayo ngayo ngayo, angayo ngayo ngayo. Alafu matajiri wanatajwa katikati pale. Ngayo ngayo ngayo, Eric Mandala, Chief Kiumbe the big boss. Mimi naenda club kidogo, sio sana, sio sana. Naenda club. Na unajua club kujua mtu anajua kucheza ni rahisi sana. DJ akisha play nyimbo fulani, reaction yake inakupa picha kwamba huyu jamaa anajua kudance au la. Nyimbo ikianza afu jamaa akasema, acha hiyo hiyo, hamna kitu hapo, hajui kucheza. Hamna kitu hapo. Ila DJ akapiga nyimbo, afu mshikaji akaanza kusonya kwanza. Sura inakazwa. Anaipokea, yani ameifeel ndani kwa ndani. Utaanza kuona tu mwenyewe anaanza kuzipiga zile. Huyu anajua kucheza. Makelele mengi waga mlaga kitu hapo. Kwa napenda club kidogo. Najitahidi taidi. Najitahidi taidi. Cha msingi tupambane. Alafu Arusha ndo na tabia hiyo. Arusha hivi kwa nini kuna wachuga humu ndani? Arusha mpo? Kwa nini mna tabia ammalizi sentensi? Au ni mimi ndo nimegundua hili swala? Kwa hiyo swali inakuwa ni kwere. Nimefika pale kwa mama Lama. Maliza sentensi yako na mimi nitaje zangu. Shida iko wapi? Arusha. Yeah, kwa hiyo tupambane sana. Na kama mimi ni entrepreneur kwa namna ya uchekeshaji, hii sekta ya maokoto, unajua ukiwa umekuja sehemu kama hizi ambazo wanahusika na pesa, hizi corporate companies, alafu mimi ni mchekeshaji nikijiangalia nasema kuna kazi kubwa ya kufanya. Unajua kujitambulisha kama mchekeshaji kidogo kuna walakini hivi kwenye umati kama hivi, ukiwa hauna title ya kielimu inakuwa ngumu sana kujitambulisha.
Kwa sababu anasimama mmoja anasema mimi naitwa Dr. fulani, Dr. Rahabu, nipo Bugando pale. Na miwani yake ya hivi. Anasimama mwenzako anasema mimi naitwa Engineer Leonard Butindi, nipo Wizara ya Ardhi pale. Safi. Zamu yako inafika, mimi naitwa ndugu. Ndugu yako nani? Unaleta undugu, taja title. Naitwa ndugu. Hatutaki undugu. Taja title. Inauma sana kutokuwa na title ya kielimu eh? Ila cha msingi nini? Pesa. Hizo maumivu tutayapata, ila pesa ndio muhimu sana. Pesa muhimu sana. Mwalimu Mashaka kama nilivyowaambia alikuwa anafundisha masomo 8 peke yake. Kiingereza, math, Kiswahili. Kuna siku akajichanganya akataka kufundisha math, hesabu kwa Kiingereza. Hivi mnajua ugumu wa kutumia lugha ya Kiingereza kwenye kusolve hesabu? Sio rahisi. Alikuja vizuri kabisa. Class 18 plus 15. 8 plus 5 is equal to 13. You write 3. That one, you put it in your head. Okay. 1 plus 1 is equal to 2. You remember that one? In your head. You take it, you put it there. How many? 1, 2, 3. Akatoa hewa fulani kwamba na hili limepita. Kiingereza sio mchezo. Alafu Kiingereza kama ukijui vizuri kinaweza kikaanza na wewe vizuri, alafu katikati kinakukataa. Kina tabia mbaya sana. Unaweza ukawa na washikaji unapiga story unawaambia wazungu wana msemo wao mmoja, wanakuambia don't judge, yani usiangalie kitu kwa nje. Sio umenipata hapo? Lugha imeondoka. Umerudi kwenye lugha mama. English. English ni hatari sana. Msione hivi. Alafu kwa sisi ambao tumesoma Kayumba, kwenye kujifunza English kuna stages. Kuna stages. Kuna stage ambayo huwezi ukaivuka. Stage ya kulazimisha Kiingereza kisound kama Kiswahili. Lazima uipitie hiyo. Unamuuliza mtu swali, unamwambia why are you here? Tell me why are you here? Ina sound kama Kiswahili. Umeonewa maskini, umesingiziwa kitu. Unasema me. No jamani. Lazima uipitie hiyo. Au unamwona ndugu yako anaingia kwenye hatari, inabidi umpe tahadhari sasa. Unaambia you. You. Kwa hiyo kwa sisi Kayumba hii stage lazima uipitie. Haiepukiki. Haiepukiki kabisa. Ila ukiwa na hela hata kwanza unakuwa unapokea wageni wengi nyumbani. Nadhani mmezoea hivi vitu. Wageni wengi sana. Alafu unajua kabisa huyu haondoki leo wala kesho. Unajua ukienda kwa ndugu matajiri bwana, kuondoka ni ngumu. Tena unaanza kupiga plani za mbali. Hizi njia zinanichanganya sana. Ila ikipita miezi 6 hivi. Miezi 6 utakuwepo. Tunapenda kwenda kwa ndugu. Alafu hamna kitu kinafurahisha kwa maskini kama aende kutembelea ndugu zake matajiri wale, alafu watoto wa pale wakamkumbuka. Aisa, inaleta faraja sana ile. Umefika pale kwa anko wako ana hela, madogo umekuta, mimi naitwa nani? Anko Juma. Kana akili sana aka. Na uchao unaanza hapo. Hii damu yetu hii. Ankoli, hii damu yetu. Uchao mwingi, shida ya ugenini sana. Sasa ni kwamba ni stress. Kwanza inabidi ubalance mambo. Shida ipo kwenye kubalance mambo. Kwa sababu ukiwa ugenini, ukianzia kwenye kula tu, mara nyingi kwenye mezani pale unasukumiziwa mapoti yale, anza kupakua wewe. Kwa hiyo unaangalia hapa nichukue nyama ngapi? Unachukua 3, mapoti yanaenda kwa wenyeji, wanachukua 10, unasema aya, nimekosea estimation kidogo. Umefeli. Kwa Kwa hiyo kwenye kupakua inabidi ubalance, ujue uanzie wapi. Kubalance kwingine ni kwenye kuoga. Ujue ukiwa ugenini bwana, hasa ukiwa mwanaume, ukioga muda mfupi wanasema elianko alitakati hili. Alijui limetoka kijijini, alijui kuoga. Ila ukioga muda mrefu, mtoto wa kiume ugenini, watoto wanaanza kupewa tahadhari, muwe makini na anko huyo. Muweni naye makini, anafanya nini nusu saa? Kubalance. Muhimu sana kubalance. Kuna wale madogo wale watoto wa mwisho wa familia wale ugenini wale, kina junior wale. Wanakuwa wabaya sana. Unajua mtoto anaongea chochote. Shida ya watoto wanaongea chochote. Na wanaanzia gambale, ukuta ugenini umekaa kwenye makochi, anaanzia kochi la kule. Paka rukia kochi hili hapa. Pa hili hapa. Pa huyu hapa umekaa naye. Maswali yanaanza sasa. Kwani we kwenu wapi? Unasema mimi kwetu Arusha. Muongo, mbona mama akasema kwenu Ukerewe? Kumbe unajua Sawa sawa. Shida za wale watoto sasa, kuna muda mtoto wa mwisho, unajua watoto hawajielewi. Umekaa zako sebleni wewe na TV, ni mgeni. Kadogo ka junior kanakuja naked, uchi. Kikawaida inabidi umkaripie, si unajua? Toka, kavae, toka. Unamfukuza, kavae. Ila sasa ile kitendo cha kumfukuza ukakutwa kwenye action ya kumfukuza mtoto ambaye yupo uchi, wewe ni mgeni, Ulikuwa na nia nzuri tu, lakini watu wanatafsiri vibaya. Jamani, ugenini kuna stress ndugu zangu. Tujitahidi tutafute vya kwetu. Tutafute vya kwetu. Ila umaskini una faida. Una faida. Umaskini unafundisha uvumilivu, busara, ustahimilivu. Unajua ukiwa na hela ukienda dukani hivi, "Oh Mangi," ukakuta hayupo pale. Kuna namna, maduka hapo mengi, ngoja niende lingine. Hamjui biashara, rudini kijijini huko. Ila siku ya kukopa ukienda duka lile lile, Mangi yupo? Hayupo, nipo mimi. Sina haraka sana, sina haraka sana. Nitamsubiria. Ameenda kuswali. Haina noma, haina noma. Unajua swala muhimu ndio thawabu zenyewe hizo, unajichekesha kwingi nini? Thank you ladies and gentlemen, my name is Leonardo. Thank you.